Jeshi la Polisi mkoani Mbeya limefanikiwa kuwakamata Waethiopia 7 kwa kosa la kuingia nchini bila kufuata taratibu za nchi. Ni kwamba mnamo tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021 majira ya saa 8 mchana huko katika kijiji na kata ya Changalawe, tarafa ya Kiwanja, wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, askari polisi wakiwa doria walikamata gari namba T.257 DAY, hii ni Toyota Noah iliyokuwa ikiendeshwa na dereva aitwaye Christopher Masese, huyu ni Mkuria, pamoja na Khalfan Khatibu miaka 34 Msukuma, wote wakazi wa Igoma Mwanza. Askari walianza kufanya ukaguzi kwenye gari hiyo na ndipo walimkamata Dasalo Tese, huyu ana miaka 27, raia na mkazi wa nchini Ethiopia, akiwa na wenzake 6 kwa kosa la kuingia nchini bila kibali. Jeshi la Polisi mkoani Mbeya tunaendelea na mahojiano dhidi ya mtuhumiwa Christopher Masese na Khalfan Khatibu, madereva waliokuwa wakisafirisha wahamiaji hao, ili kuendelea kubaini mtandao mzima wa makala ya usafirishaji wa wahamiaji. Mtakumbuka pia tarehe 13 Januari mwaka huu kwa kijiji cha Garijembe ndani ya wilaya ya Mbeya vijijini, jeshi la polisi mkoani Mbeya lilifanikiwa kuwakamata Waethiopia 61 kwa kosa la kuingia nchini bila kuonekana kibali. Watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani, wakiwepo pia dereva pamoja na huyu ambaye alikuwa anawasindikiza. Lakini katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoani Mbeya linamshikilia Ahadi Angetile, huyu ana miaka 18, Mnyakyusa, mkazi wa kitongoji cha Ibwe, kijiji cha Mpunguti, kata ya Lubeta, tarafa ya Busokelo, wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, kwa tuhuma za mauaji ya mtoto aitwaye Prosper Paradiso mwenye miaka 5, Mnyakyusa, mkazi wa Ibwe, kata ya Lubeta, tarafa ya Busokelo, wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Ni kwamba mnamo tarehe 9 mwezi wa pili mwaka 2021 majira ya saa 6 mchana huko katika kitongoji cha Ibwe, kijiji cha Mpunguti, kata ya Lubeta, tarafa ya Busokelo, wilayani Rungwe na mkoa wa Mbeya, huyu Prosper Paradiso alifariki dunia baada ya kupigwa na fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake na Ahadi Angetile ambaye ni baba yake mdogo. Chanzo cha tukio hili inasadikiwa kwamba Ahadi Angetile ambaye ndio mtuhumiwa anasema huyu mtoto mdogo alimkasirisha, kwamba alimtukana, ndipo aliamua kumpiga maeneo ya kichwani, tumboni kwa kutumia fimbo. Kwa kweli tunasema tukio hili ni baya sana kutokea ndani ya mkoa wa Mbeya kwa kumshambulia mtoto wa miaka 5, mtoto mdogo sana ambaye hata akikwambia shenzi ni mtoto anacheka tunakufanya matani. Lakini huyu bwana Angetile bila kujali hilo alichukua fimbo akamchapa huyu mtoto mpaka ikasababishia kifo chake. Polisi mkoani Mbeya tunatoa wito kwa matukio yote mawili kwamba wasafirishaji haramu nchini kujiepusha na biashara haramu ya kusafirisha binadamu, kwamba ni kinyume na sheria za nchi yetu, na wote wanaojihusisha watakamatwa, watafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Lakini naendelea pia kuwakumbusha wananchi wa Mbeya kwamba Mbeya jeshi la polisi tumejipanga vizuri sana. Huwezi kupita mhamiaji haramu ukapita salama, utaingia mikononi mwa vyombo vya sheria na utafikishwa kwenye mamlaka zinazostahili na hatua zitachukuliwa dhidi yake. Lakini tutoe pia rai kwa hao wanaojichukulia sheria mkononi. Kijana Ahadi Angetile kumshambulia marehemu Prosper Paradiso, mtoto wa miaka 5, nako inaonyesha tu ni ujinga uliokithiri kichwani kwa huyu mtuhumiwa. Actually mimi kumpiga mtoto mdogo namna hiyo, mimi naona sio kumfundisha tabia. Huyu ni katika yale matukio ya unyanyasaji wa watoto. Huyu mtu atashikiliwa na jeshi la polisi, atafikishwa mahakamani kwa kesi ya mauaji.